La kwanza, tarehe 29 Oktoba tunakwenda kufanya uchaguzi. Ukifika kituoni utapewa kura tatu, ya diwani, mbunge pamoja na rais. Wangapi wananiambia 29 Oktoba wataenda kupiga kura? Naomba kuona mikono yenu juu wale wanaosema wataenda kupiga kura 29 Oktoba. Asante. Kupiga kura ni wajibu wetu, ni swala la kikatiba. Ninajua hapa katikati pana wajanja wamejitokeza tokeza hapa wanasema, unajua sisi tutazuia uchaguzi, sisi tutazuia uchaguzi. Wewe una uwezo wa kuzuia uchaguzi wa nchi? Toka nchi imepata uhuru inafanya uchaguzi kila miaka 5, hakuna ambaye amewahi kuzuia. Na nchi hii imewahi kuwa na watu wenye mamlaka makubwa kuliko watu wote katika nchi. Mwalimu Nyerere alikuwa na mamlaka makubwa kuliko watu wote katika nchi, hakuwahi kujaribu kuzuia uchaguzi. Mwinyi alikuwa na mamlaka makubwa kuliko mtu yeyote katika taifa hili, hakuwahi kuzuia uchaguzi. Mzee Mkapa alikuwa na mamlaka makubwa kuliko mtu yeyote katika nchi, hakuwahi kuzuia uchaguzi. Mzee Kikwete alikuwa na mamlaka makubwa kuliko mtu yeyote katika nchi, hakuwahi kuzuia uchaguzi. Mzee John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na mamlaka makubwa katika nchi kuliko mtu yeyote, hakuwahi kuzuia uchaguzi. Leo tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, kiongozi mkuu wa taifa letu. Hajawahi kujipatia mamlaka ya kuzuia uchaguzi katika nchi. Hata uwe na majeshi katika nchi hii, kwa mujibu wa katiba yetu, huwezi kuzuia uchaguzi. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba kampeni zinaanza wiki hii inayokuja 28, zitafanyika kwa amani. Waje wagombea wa vyama mbalimbali wasikilizeni. 29 Oktoba, chukua kura zako tatu, nenda kafanye uchaguzi, kachague viongozi wako. Yule anayesema tusiende kufanya uchaguzi, ana maana hii kata ya Itwangi itakaa bila diwani miaka 5. Mwenyekiti unataka wewe ndio uwe diwani miaka 5 bila kuchaguliwa? Sasa mwenyekiti anakataa. Pale wewe unataka udiwani hatujakuchagua. Tuna jimbo hili jipya la Itwangi hapa ambalo nyinyi ndio mpo. Mnataka miaka 5 likae nina mbunge. Tuna kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnataka miaka 5 ijayo nchi siwe na rais. Sasa hiyo itakuwa ni nchi ya Kambale ama nchi ya Banana Republic, nchi ya ndizi. Kama mkuu wa wilaya, kazi yangu ni kuhakikisha nyinyi mnakuwa salama. Kwa nataka kuambia kwamba wagombea wenu watakuwa salama kutoka kwenye vyama mbalimbali, lakini na nyinyi wananchi mtakuwa salama. Tutakwenda, kampeni zitakwenda vizuri, hakuna mtu atakayeangushiwa jani wala tawi, na kila kitu kitakwenda sawa sawa. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba watazuia uchaguzi wapuuzeni. Uchaguzi ni swala la kikatiba na uchaguzi lazima ufanyike kila baada ya miaka 5. Tumekataza sungusungu wasikamate na kupiga wananchi. Sababu ukikamata ukapiga mwananchi, nadhani mmeona kuna baadhi ya makamanda wa sungusungu wako gerezani. Kuna wengine walipiga mwananchi wakaua, wengine walijeruhiwa wamefungwa. Kwa sababu katika nchi yetu utaratibu wa kupiga haupo. Ndio maana hata polisi wakikukamata sasa hivi hawakupigi, wanakupeleka wapi? Mahakamani. Kwa hiyo hata sungusungu wakati mnafanya shughuli zenu, nyinyi ni jeshi langu, mimi ndio kamanda wenu. Lakini nikikuta kule mmepiga mtu mmejeruhi, mimi nakaa pembeni. Kwa sababu sijawatuma mahali popote mkapige mtu mfanini? Mjeruhi. Mna utaratibu wa kudhibiti, dhibitini. Yale yanayowashinda wakabidhini polisi. Maana kuna ushahidi huyu kaiba. Udokozi mwingine mdogo mdogo, mna faini zenu, mna taratibu zenu, pigeni. Lakini isianze sasa kuanza kupiga watu, kupiga watu, kufunga kamba na kupiga. Ukianza hayo hayajatajwa kwenye katiba ya nchi yetu. Hayo yanakuwa ya kwako. Na nikibaini hivyo mimi lazima nichukue hatua. Kwa sababu jeshi lazima liwe na nidhamu. Kwa mfano hapa tuna majeshi, tuna vikosi vya JWTZ, si ndio? Si viko hapa vingi. Mmeona JWTZ wakija hapa wanawapiga? Jamani, wanakuja hapa wanawapiga. Hawa polisi tunao hapa. Mmeona polisi wanaingia hapa mtaani jana kuwapiga nyinyi? Nchi yetu inaongozwa kwa utaratibu wa sheria. Kwa hiyo sungusungu wewe huwezi mkawa na sungusungu inayoamka kwenda kupiga watu. Hiyo sio sungusungu ya zamani hiyo. Sana sana unatafuta tu kesi ya mauaji, kesi ya kujeruhi watu na uhamie gerezani. Na mara ya mwisho mimi nimekwenda pale gerezani kuwatembelea makamanda sijui karibia watatu. Hey, mmoja anatokea kule Kishapu amepiga mtu ameua. Mwingine walimcharaza mama mmoja viboko wakamjeruhi matako, wako pale. Yule mama yuko hospitalini pale Mwawaza. Hakuna mtu aliyekutuma kwenda kupiga watu. Kwa hiyo sungusungu ijijengee heshima yake vile vile ilivyo ya asili, inavyochukua maamuzi na kuchukua hatua, ichukue hatua. Lakini pasiwe na hatua za kutenda makosa ya jinai. Na kwa wale washikaji zangu, acha kuniita mheshimiwa mkuu wa wilaya, achana na hayo mambo. Wewe andika tu pale oya Mtatiro na kutafuta. Mimi nitakurudia. Maana kuna wengine wanataka kuanza kuniletea itifaki ndefu, mheshimiwa mkuu wa wilaya, shikamoo na nini. Wewe unapoteza muda. Mimi kazi yangu nimetumwa kuhudumia wananchi. Mimi nikute tu wewe niambie DC nipigie, niko Itwangi. Basi mimi nitakupigia tu. Yaani nitakupigia tu. Kwa hiyo naomba wananchi tuwasiliane. Unaenda zahanati huduma hazieleweki, kuna mchezo unafanyika.
Sijui kituo cha afya, unaenda unakale kabima ka ICHF, daktari anakuandikia dawa alafu anakwambia haipo, nenda kanunue kwenye ile duka la madawa. Wewe niambie DC, mbona ananyimwa dawa hapa wakati na bima? Mimi nitafuatilia nijue dawa zipo ama hazipo. Na wengi tumewakamata na kuwachukulia hatua. Kwa hiyo tumieni namba yangu tuwasiliane. Hata nyinyi mama zangu, kama mama yangu ile pale, ukiona mumeo anazingua, anakutishia, sijui anataka kukufanyaje, kimbilio lako ni mkuu wa wilaya. Wewe ni mke wa mtu lakini ni mali ya serikali. Kwa hiyo usianze kukaa tena unanyanyasika usiku na mchana mpaka unataka kuuawa, alafu unaficha tu. Wewe ukiniambia mimi utaona. Haitapita siku hiyo utaona nimefikisha maafisa nyumbani. Kwa hiyo naomba tuweze kuwasiliana, tusikae na matatizo tulionayo.